Ni mara nyingi sana nimekuwa nikisema wazi na nikitamka wazi kabisa kwamba wakati mwingine mtu anapostahili heshima basi apewe, lakini pia mtu ambaye hana ubaya wowote basi azungumziwe kwa wema anaoutenda ama azungumziwe kwa mema anayoyafanya. Lakini pia huwa siachi kuweka wazi na kuzungumza uhalisia wa umaarufu. Mtu unapokuwa maarufu bana, kila jambo litakuja upande wako, kila jambo litainuka upande wako. Wapo watu watakaokuja kuonyesha kama wanakufahamu sana. Kuna watu watakuja wakionyesha kwamba wanakujua kiundani, lakini wapo watu ambao watakuja kukuzungumzia ubaya ambao hata hujawahi kuutenda. Haimaanishi ukate tamaa, haimaanishi uache kufanya kile unachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndiye ambaye unajua uhalisia wa maisha yako, wewe ndiye ambaye unajua ukweli wa kile unachokifanya, wewe ndiye ambaye nafsi yako inamshuhudia Mwenyezi Mungu ni kwa namna gani ulivyo. Hii imekuwa ni common, naweza nikasema ni kawaida kwa mastaa wengi sana kusema vibaya, na bahati mbaya tunaowasema vibaya huenda hata hatuwafahamu kiundani, hatuwafahamu vile walivyo, hatuwafahamu kinagaubaga cha maisha yao, yani mapambano yao mpaka pale walipofikia. Hicho kimejidhihirisha kwa hiki alichokifanya Bwana Juma Lokole. Nadhani likitajwa jina la Juma Lokole watu wengi tunafahamu na tunajua kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao hawampendi Harmonize, na wamezungumza wazi kabisa kwamba mimi simpendi yule baba jamani, sijui kwa nini. Na ni kitu ambacho amekithibitisha si kwa kubahatisha, hapana, lakini kwa kuweka wazi kwamba yeye hampendi Harmonize. Na kutompenda Harmonize haimaanishi kwamba Harmonize labda anaacha kufanya anachokifanya au yeye Juma Lokole anaacha anachokifanya, hapana. Lakini amekuwa akimzungumzia katika mitandao ya kijamii hasa into a negative way. Sasa licha ya kumzungumzia vibaya ama kumsema, na ipo kawaida, yani Harmonize sio mtu wa kwanza kusema, by the way, tuelewane hapo, kwa sababu pia kuna machawa wengi sana ambao wanawasema watu wengine vibaya kwa sababu wako upande wa Harmonize vile vile, kwa sababu ni superstar, ni mtu ambaye ana ukubwa, ni maarufu, kwa kusemwa haiwezi kupingika. Lakini Juma Lokole amekuja kututhibitishia kwamba licha ya Harmonize yeye kumsema vibaya hivyo, hakuna sehemu ambayo Harmonize amemfanyia ubaya. Huku pia akisisitiza wazi kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wana nafasi kubwa sana, yani wana advantage kubwa ya kunifanyia ubaya ama kunifanya vibaya kwa namna yoyote ile, basi ni Harmonize, kwa sababu nimekutana naye maeneo mengi ya wazi na maeneo ambayo nakuwa sina ulinzi, maeneo ambayo hayana ushahidi. Kwa angekuwa ni mtu wa kunifanyia ubaya, nadhani angenifanyia ubaya kupita kawaida, lakini haijawa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi pale pale, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao uelewa uko juu sana na ana busara kiasi chake. Ni sawa akiamua kuchangamsha genge, akivurugwa na vurugwa kweli, lakini kuna kipindi ambacho lazima tukubali anastahili heshima na anastahili kupongezwa kutokana na namna ambavyo amekuwa akiact. Sasa Juma Lokole msikie hapa alichokithibitisha. Anasema kuna sehemu Harmonize alimkuta na alikuwa na wageni wake, alimtizama. Mara baada ya kumtizama akamnyoshea kidole kwamba wewe mzee wewe, kuna siku nitakuja kukulima bastola. Anasema akacheka na mwenyewe nikacheka. So ni issue ya kawaida ambayo wasanii ama watu wakubwa wamekuwa wakifanya kama utani na mambo kadha, kwa sababu anamjua jamaa, anampaka sana, lakini hakuwahi kufanya ubaya. Hebu msikie kwanza Juma mwenyewe akilizungumzia hili, alafu nitarejea hapa. Msikie Juma Lokole hapa.
Mtu kama Harmonize, Hamo ana advantage kubwa sana kunifanya chochote kile anachojisikia kufanya. Nishaikutana naye Seacliff. Nishaikutana naye, nakwambia exclusive, sijawahi kuongea popote. Nishaikutana naye Seacliff, nilikuwa na wageni wangu. Alipita tu akaniambia, "We mpumbavu, takutia bastola siku yako moja." Afu huyo mimi nikacheka naye akacheka akapita. Mtu kama Harmonize, Hamo ana advantage kubwa sana kunifanya chochote kile anachojisikia kufanya. Nishaikutana naye Seacliff. Nishaikutana naye, nakwambia exclusive, sijawahi kuongea popote. Nishaikutana naye Seacliff, nilikuwa na wageni wangu. Alipita tu akaniambia, We mpumbavu, takutia bastola siku yako moja. Afu huyo mimi nikacheka naye akacheka akapita. Mtu kama
Yes, so ni Juma Lokole huyo akithibitisha namna ambavyo alikutana na Harmonize, na by the way credit kwa Bingo TV ndio ambao walifanya mahojiano na Juma Lokole na alifunguka hayo yote. Kumekuwa na comments kadhaa kwamba kuna watu wengi wamezungumza. Kwa mfano kuna baadhi ya huyu alisema uongo huo bwana, tafuta kitu kingine mzee baba, hapo hakuna kiki ambayo inaweza ikaenda. Mwingine anasema kumbe mlikuwa mnatania na ukadhani anaweza kukufanyia ubaya, Harmonize hana ubaya huyo. Mwingine anasema na mimi nilicheka sana siku ile. Kiukweli angekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, alikuwa na uwezo wa kukuvamia na kukufanya kitu kibaya hivyo hivyo. Lakini mwingine anasema angalia, zingatia neno bastola, wakati mwingine unaweza kaja kufanyiwa ubaya kweli. Usifikiri kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ananyamaza kimya muda wote, basi mkamchukulia ize na kuona ni mtu ambaye kila mmoja anaweza kila mtu anaweza akafanya anachojisikia. So ni baadhi ya maoni ya watu, lakini hiki kinakuja kuthibitisha lile jambo ambalo mara nyingi mimi huwa nimekuwa nikilizungumza hapa kwamba mnyonge mnyongeni, lakini panapobidi haki yake kupewa basi na apewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamsema vibaya jamaa kwamba labda alimfanyia ubaya kiivo, let's say labda alimpiga. Baba Levo mwenyewe amethibitisha mara nyingi kwamba mimi nimekutana na Harmonize mara nyingi sana, wala hajawahi kunitishia kunipiga, hajawahi kuzungumza neno lolote ambalo linaonyesha kabisa labda ana chuki ya moja kwa moja na mimi. Tunacheka, tunafurahi na maisha mengine yanaendelea. Nadhani tuna jambo la kujifunza, si kwa watu maarufu pekee, bali hata sisi wenyewe ambao ni watu wa kawaida, kwamba mitandao ya kijamii ina maisha yake na sisi wenyewe pia tuna maisha mengine ambayo tunatakiwa kuyaishi. Si rahisi sana kwa mtu kuenda kufanya maamuzi ya kumharibia mwenzio ama kumfanyia vibaya mtu mwingine kisa tu kwa comments za mitandao ya kijamii. Tunakuwa hatutendi haki na tunakuwa hatufanyi jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linastahili sisi kama vijana, sisi kama binadamu kulifanya. Hakuna namna yoyote mitandao ya kijamii inaweza ikatoa tafsiri halisi ya mtu namna alivyo, na ndio maana ukimsikia Haji Sunday Manara anakuambia wazi kabisa kwamba yeye kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanamtafsiri tofauti kulingana na kile ambacho wanakiona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini anasema ukimchukua Haji Sunday Manara aliyepo kwenye mitandao na ukija kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti. So kuna picha ambayo ameijenga kwenye ulimwengu wa mitandao, lakini pia kuna picha nyingine ambayo imejengeka katika maisha yake halisi, kwamba yeye si mtu wa vile watu wanavyodhani, lakini maana halisi ya mitandao ya kijamii ni kufurahishana na kuwapa watu ambacho wanakihitaji, kwa sababu yeye mwenyewe amewahi kuthibitisha kwamba audience ya Afrika Mashariki hasa Tanzania ni watu ambao wanatamani ukae kwenye mlengo fulani hivi wa kucharurana charurana na watu, maneno maneno mengi, lakini kwenye uhalisia yeye si mtu wa maneno hivyo. Vivyo hivyo Harmonize mara nyingi amethibitisha na kuweka wazi kwamba anatambua kuna watu wengi wanaendesha maisha yao, wanakula na wanaishi vile vile kupitia jina lake. Hivyo yeye hayuko tayari kumwangamiza, kumfunga wala kumtesa mtu awa yeyote eti tu kisa amemtaja ama amemzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo hata siku moja yeye hajawahi kulifikiria kufanya kwa namna hiyo. So hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji, una nafasi, una namna ya kujiuliza na kujitafakari zaidi kwamba je, hili ninalolifanya leo kwa huyu mwenzangu linaweza likawa sahihi? Tizama anachokizungumza saizi, anachofunguka bwana Juma Lokole kwamba yes, alimtishia bastola lakini katika hali ya utani. Je, ingekuwa ni mtu, na naweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wana advantage, wana nafasi ya kunifanyia kitu kibaya, wangekuwa na roho hiyo, basi angekuwa ni Harmonize. Lakini hakuna namna yoyote ambayo jamaa ameonyesha namna ya kutaka kumwangamiza ama kumdhuru kwa namna yoyote ile. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu, jina ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.